Naam, gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona Harmonize sasa hivi ameweza kutaka kufanya kazi na Mbosso, ambapo Mbosso tunaona ameweza kutoa kazi kuhusiana na ngoma yake ya Power pamoja na Aviola. Ngoma hizi zinafanya vizuri sana katika digital platform, hasa kuzingatia kwamba Harmonize pamoja na Mbosso waliwahi kufanya kazi chini ya Diamond Platnumz pale WCB Wasafi, ambapo waliweza kushirikiana kufanya kazi kadhaa, lakini pia tunaona ukaribu wa Mbosso pamoja na Harmonize haukuwepo hapo kabla tangu waweze kuondoka katika record label ya WCB. Tunaona Mbosso alipokuwa chini ya Diamond alikuwa anamkataa wazi wazi Harmonize na hakuwahi kuzungumza kwamba pengine watakuwa na pengine ushirikiano au pengine kufanya kazi pamoja, lakini sasa hivi tunaona milango imefunguka. Tunaona Mario na Mbosso ameonekana kusapotiwa kwa kiasi kikubwa sana, na inaonekana kabisa kwamba Harmonize hapa ni kama anataka kuja kufanya naye kazi, pengine kufanya remix ya Power ambayo inaonekana ni ngoma ambayo ni ngoma pendwa hasa kwa mashabiki, kwa sababu tunaona katika EP ya Room namba 3 tunaona Mbosso inaonekana ameweza kupata support kubwa sana kutoka kwa wadau mbalimbali wa muziki, hasa watangazaji media mbalimbali, lakini pia hata wasanii wenzake tunaona pia waliweza kumpa sapoti kubwa sana. Kwa hiyo support iliyopata Mbosso pia imeweza kufungulia milango, kama anaweza kufanya kazi remix ya Power pamoja na Harmonize, ingeza itakuja kuleta faida kubwa sana, lakini pia itamfanya kuweza kujiongezea mashabiki, lakini pia Harmonize kuweza kuchukua kijiji cha Mbosso. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.